Huu ni mfululizo wa update kutokea Uhondo TV na mimi naitwa Fadhili Komba. Sanaa ya mziki inaendelea kukua kila siku itwayo leo. Wasanii wanazidi kufanya kazi nzuri zenye ubora. Pia wasanii wana jukumu kubwa sana la kuendelea kutangaza nchi yetu, hususan vitu ambavyo vinapatikana katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa leo Diamond Platnumz amepokea tuzo kutoka shirika lisilokuwa la kiserikali. Hiyo imethibitishwa na Babu Tale kupitia ukurasa wake wa Instagram. Babu Tale ni moja kati ya mameneja wa Diamond Platnumz, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti kipande fulani cha video na certificate ambayo ameipata Diamond Platnumz na kuambatanisha maneno yaliyosomeka hivi: leo tumepokea tuzo kutoka shirika lisilo la kiserikali Tanzania Economic Diplomacy Elevation TADEF kwa kutambua na kumpa tuzo Diamond Platnumz kwa kutangaza nchi kupitia muziki. Babu Tale akaendelea akasema hivi: asanteni sana, huu sio mwanzo na tunawaahidi hatutowaangusha. Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri Juliana Shonza na serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Babu Tale akamaliza kwa kuhashtag the Black Godfather.
Lakini vile vile kwa upande wa sanaa nashukuru kwa sababu pia mmeweza kumtambua Nasibu Abdul Diamond. Naomba mumpigie makofi. Anafanya kazi nzuri sana kuitangaza Tanzania kimataifa. Sasa hivi Tanzania kimataifa tuko vizuri. Ukija kwenye sanaa unakuta Diamond anafanya kazi nzuri sana. Ukienda kwenye michezo tuko vizuri. Na kwenye nyanja nyingine sasa hivi kwenye boxing pia tunakuja juu sana. Nadhani mmeona juzi ambacho kimefanyika.
Ikumbukwe hivi karibuni alitoka kule Sierra Leone ambapo alifanya show moja kubwa sana, na sasa hivi yupo Guinea Bissau ambapo pia anatarajia kufanya bonge moja la show. Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii ambao wanaendelea kuitangaza nchi ya Tanzania. Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba.